Vifo barabarani vinaongezeka kwa kasi. Hali hii ni changamoto kubwa inayotatiza familia na taifa kwa ujumla. Faith Wangare na taarifa hii kwa kina.
Zaidi ya Wakenya 300 wamefariki barabarani tangu Januari mwaka huu, wengi wao wakiwa mikononi mwa madereva wasiokuwa na leseni.
13 people have perished at Kariandusi near Kikopey from a matatu trailer collision, and a further 6 fatalities from an ambulance crashes.
Mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani David Kiarie anataka leseni hizo zifutiliwe mbali, wahusika warudi shuleni. Aidha, anapinga mipango ya NTSA kubinafsisha huduma zake. Rais William Ruto alianza mpango wa kitaifa wa usalama barabarani unaolenga kupunguza ajali, vifo na majeraha barabarani kwa asilimia 50 ifikapo mwaka wa 2028 kupitia NTSA na Wizara ya Barabara ya Usalama.
This reversal points to failure of strategy, leadership, accountability, and execution at the authority, despite clear national plan.
Hivyo basi, usalama barabarani si jukumu la mtu mmoja, bali ni la kila Mkenya. Tuchukue hatua sasa, tupaze sauti pamoja na kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama kwa wote. Maisha yako ni dhamani, yalinde.
Licenses are given, driving licenses, you have only 6,000, you can get a driving license.
Faith Wangari, TV47, Nairobi.
Asante sana Faith Wangare kwa taarifa hiyo. Kundi linalo